Tukaenda hivi tukazunguka huko tumerudi hapa. Hawa ndugu zetu wa bajaji sisi hapa.
Mm.
Kama hivi anaweza kawasha indicator.
Hapo akashangaa.
Hapo akanyosha ukasema unapishana naye, kumbe unakutana naye.
Akanyosha moja kwa moja. Ah, na nani eh. Mm. Ah, hiyo ndio hoteli umesema hiyo. Inaonekana hoteli kubwa sana.
Na alizindua nani? Waziri mkuu.
Naam?
Waziri mkuu ndo alikujaga kuizindua.
Alikuja kuzindua eh? Inaonekana hoteli kubwa afu mazingira yake safi. Hii mitaa inaitwaje?
Wapi? Kama hapa.
Eh.
Hapa panaitwa Eso.
Wapi?
Eso.
Esro.
Eso hivyo tu Eso.
Ezo, ah, Ezo.
Hii ndio ilikuwa night club ya zamani.
Ah, hapa eh.
Ndio palikuwa panauza sana.
Mm. Palikuwa panauza sana.
Lakini sasa hivi sema wamiliki wamebadilika badilika, hadi wamekuja kununua wengine sasa hivi.
Eh. Ah, amekuja kununua wengi. Ah.
Kwa hiyo kwenye kujiendesha ina maana ndio kumekuja kusuasua hapo.
Mm. Mm. Ah, unajua biashara ya nani? Biashara hizi za sasa za klabu hizi. Yaani mara nyingi ni nani ni za muda.
Kuna muda, kuna wakati ina expire.
Yaani baa hizi kubwa kubwa nini ukiangalia baa nyingi za zamani saa hizi hamna, haziuzi tena.
Haziuzi. Unakuta zinakuja mpya.
Eh, zinakuja mpya.
Hii barabara ndio inarudi wapi?
Ah, inaenda mjini ile.
Mjini.
Ah. Hivi tu nani unataka urudi kule nani eh?
Nataka nirudi pale center.
Kwa nini tusiende wapi?
Pale tulipo
Kwa nini nataka tupate uwanja, unajua uwanja sijaupata vizuri uwanja wa Sokoine ule.
uwanja wa Sokoine. Ina maana ijapokuwa pale umejengwa
Naam.
ule uwanja umejengwa kikawaida sana.
Eh. Ah.
Kuna ile barabara ambayo nilisema inapita Mama Joni.
Nani?
Kuna barabara nilisema inapita Mama Joni kwa ajili ya foleni labda kuepuka.
Eh.
Ndio huwa inatokea hapa.
Eh. Ah, ndio inatokea hapo. Okay. Ah.
Hili hapa ni eneo la magereza hili.
Ah, ile la magereza ile.
Ambalo gereza la Rwanda, wanasema Rwanda Mbeya.
Ah, ndio ile hapo.
Ndio hiyo.
Ah, ndio Rwanda Mbeya.
Ila geti lao kubwa iko kule.
Eh. Ah, liko upande wa kule. Mm.
Uwanja huu ni uwanja zile za kizamani tu.
Ah, sio ule wa nani sana.
Sio kama hivi watiririsha za kwenu kule. Kama hivyo utaona uwanja wa Mkapa sijui.
Mm. Eh.
Ah. Maana haya ni majengo. Haya, huu ni sawa na ukuta ulioingia ndani.
Ah,
Unaona
ndo naingia kule uwanjani. Mm.
vitu wanazungumziaga sana ni hivi.
Hapa ndo naingiaga basi. Ah.
Kwa hiyo
Ukisikia Sokoine, Sokoine ndo
ndio uwanja wenyewe.
uwanja huu wenyewe maanake
Na hili ndio uwanja.
ndo uwanja. Ah, hapa ndo unaonekana vizuri. Okay.
Ndio
Mm. Sawa.
hapa ndani hapa ilikuwa ni garden ya jiji.
Mm.
Ila kuna wafanyabiashara nilikuwa nasikia
Ah. Mm.
wanajenga kwa sababu ya kuweka sehemu ya sehemu ile ya watu wanapata chakula, wanafurahi, wanaogelea nini ne hapa ndani kwanza ni garden ya jiji.
Ah, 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 kama wanatengeneza nani fulani Mm.
Kwa hiyo hivi naona wanajenga jenga huko ndani.
Wanajenga jenga. Mm. Hapo kuna njia eh?
Hichi kisoko
Eh? Eh?
nasema haka kasoko hapa anauza sana sana vitu vya sema ni kasoko kwa wenye hela hela kidogo, kama Wachina watu vitu ambavyo havieleweki eleweki
Ah, hapa na Nataka tupande na hii turudi ile ya CRDB afu ndo turudi nani.
upande na hivi
Eh. Tuje kurudia na ile ya CRDB ile afu ndo tuje tumalize.
kama ni maboga boga gani hapa wanaingia huku hapa maboga boga ambayo eleweki, labda Wachina manini manini nini
Naam? Eh. Ah, na wanauza.
humo ambao wamesema wanajenga hivi
Ah, maana naona hizi frame za zamani zamani hizi wanazivunja.
wanazivunja hivi, maana walishapewa muda wa kuondoka.
Ah. Naona wanajenga za kisasa hizi. Ah, basi wanajenga kitu kikubwa sana. Kamilika patakapochangamka sana.
Hapa katikati na kwa Mbeya hii hamna sehemu kama hiyo, zipo ni chache, yaani kuna hoteli kadhaa tu zina maeneo ya kuogelea na nini, lakini sio yale makubwa.
Eh. Na? Eh. Sio makubwa. Sababu hapo naona wanajenga maeneo ya kuogelea lakini wanataka kama ni project kubwa sana.
Hapa barabara zinapanda na kushuka.
Eh.
Hii tungetokea pale barabara kwenda CRDB, lakini hatuwezi kutokea kwa sababu Kibao kinaturuhusu tukatishe tu hapo.
Eh. Eh. Kuna?
Kibao kinaturuhusu tukatishe hapo.
Ah, iruhusu kutoa haitoki.
Na pale hairuhusu kutoka, inaruhusu kuja.
Ah, kuja tu.
Inabidi tukatishe hapo.
Ah. Mtu kama hujui hapo.
Sema Jumapili kama ya leo, wale mapatrol wa kukamata pia mara nyingi wanakuwa hawapo.
Hawapo.
Sema unakamatwa mara nyingi ni mtu ambaye hujui, kwa sababu kama mimi najua, nikijua nimevunja sheria lazima niwahi kuondoka lile eneo la tukio.
Ngumu.
Sasa wewe ambaye hujui, si unaweza ukabaki hata kupaki.
Unaweza ukawa unatembea kwanza unajiamini
Wewe unajiamini kwa sababu unajua uko katika haki.
uko katika haki.
Kwa hiyo pale juu pale kuna kijiji pale.
Juu kabisa kuna kijiji. Sasa gari zinafika kweli kule?
Gari zinafika kwa kuzunguka, lakini kuna njia za kuzunguka.
Ah, kwa kuzunguka. Ah. Waloka huko juu hao. Hivi kwa Mwairubi ni wapi?
Mwairubi. Nilipokuambia nikasema hii ni klabu ya zamani ambayo ilikuwa inauzaga.
Naam?
Kuna sehemu nilikwambia hii ni klabu ya zamani ilikuwa inauzaga, pub ya zamani. Pale sasa kuna kale kala ploti kameenda hivi. Nadhani kama kuna mita 130 tu 100 hivi na kitu.
Ah, ndo hapo kwa nani?
Kwa hiyo kati ya watu ambao ana eneo dogo lakini anauza tuseme.
Anauza sana.
Anafanya biashara hiyo. Na sehemu nyingine ndio kwa upande ule panaitwa Stepabu.
Nani?
Stepabu. Na penyewe ndio panauza.
Anauza.
Maana kidogo wale wana eneo, na ndio maana hata wasanii labda ni nini, wasanii wa kawaida na nini huwa wanaenda pale.
Wanaenda pale.
Kule au turudi tu hivi?
Labda kuna kitu fulani nataka nichukue, maana nataka nikale pale, lakini nataka nipite kwanza hotelini hapo.
Hoteli ipi? Pale pale na nini?
Hapo hotelini uliponichukua.
Kwa hiyo ndio barabara imeenda kule ambapo tunaita Itua.
Wapi?
Itua.
Ah, hii okay.
Kuna inaitwa Itua.
Ah, Itua. Okay.
Hapa ndio mitambo ya TANESCO.
Ah, iko hapa.
Maana ya kupoza umeme mkubwa.
Ya kupoza umeme. Okay. Kwa maana katumia kama mtu anataka kukopa foleni bora apite hii ya chini.
Na ipo nyingine ambapo ukifika kuna sehemu moja tunaita tuseme Mama John. Kuna njia kama unataka uende mjini. Huwa wanakatisha watu, kuna barabara kukatisha kwenda kutokea njia kwenda mjini ambapo wapiti pale katikati.
Na apite katikati.
Ila bahati mbaya kwamba hizi njia za pembeni pia waliziweka matuta. Kwa sababu watu walikuwa wanapita lakini walikuwa wanakimbia sana.
Ah, kwa anapita kasi. Na kwenda nyingi nyingi makazi ya watu.
Kwa hiyo labda watoto kuvuka na nini.
Eh.
Wapi?
Mwambene.
Mwambeni.
Mwambene.
Mwambene.
Hiyo barabara inaendelea huko na yenyewe. Kuna sehemu inaitwa Shewa.
Ah, hii inaenda Shewa.
Kote huko kuna makazi ya watu.
Ah, okay. Ah, Mbeya kubwa sana afu ina watu wengi sana. Yaani kuna mikoa mingine hivi tulivyozunguka hivi. Ah, ushamaliza mji zamani.
Manake kama huko Itua ni watu wamejenga tu sana. Yaani makazi karibu ni makazi mapya.
Ayu?
Huku Shewa wamejenga sana mpaka Mwansanga ni makazi mapya. Huko Isyesye wamejenga sana makazi mapya. Kuna sehemu zingine inaitwa kama huko Sistila na nini, kote huko wamejenga, ila sehemu katikati ambapo ndo watu wengi wanafanyia kazi ni huku katikati.
Ni huku katikati huko. Ah, okay.
Huku kunaitwa Ivumwe.
Igumu.
Ivumwe.
Ha, Igumwe.
Ivumwe. Hiki ni chanzo cha maji kinalindwa na serikali.
Ah,
Maafisa misitu.
Ah, okay.
Kinazalisha karibu maji ambayo yanatumika tumika.
Tumika mkoani.
Hapo katikati hapo ni chuo cha
Chuo cha?
Cha Teku.
Ah, okay.
Nataka tupite tu hiyo la road, tupite kwenye uwanja wa airport ya zamani tukatokee kule.
Ah, okay, sawa.
Kwa ila ni la road.
La floor, ah, okay.
Ila hiyo ndio njia ambayo inarudi inaenda kutokea Kabwe.
Ah, hii hapa.
Ila magerejini inaenda kutokea Kabwe.
Kabwe. Ah, inatokea pale Kabwe.
Hiyo huko anaita Pambongo.
Wapi?
Anapaita Pambongo.
Ah,
Ila ni eneo la airport. Airport ya zamani ndio hivyo.
Ah, airport ya zamani.
Kwa hiyo huu ndio uliokuwa uwanja wa
Ah, ndio zamani ulikuwa airport.
Hii hapa shule wanaita shule ya Magufuli, ila inamilikiwa na nini?
Naam.
Na watu hao wa
Ah, jiji ndo wanamiliki.
Ni English medium.
Ah, okay. Ah, kwa zamani ndio ilikuwa eneo la airport.
Huo ndio ulikuwa uwanja. Na huko ndo walikokuwa kunakosemekana kwamba wanaweza wakajenga.
Ah, hiyo stand, hiyo stand.
Pale mbele. Yaani tutapita kwa kule ndio wamejenga ni stendi, walileta huku kwa sababu ya wamachinga, lakini wakawapa Gari ya kwenda Tunduma na magari ya kwenda China. Wao ndio wanaishia pale, wanapakilia pale na pakia.
Ishia pale.
Japokuwa na yenyewe inakuwa na mitaa.
Na ina mitaa yake.
Sasa kama hali ya hewa si nini, lakini yote
Airport.
sisi huku kwetu.
Na
Sisi huku kwetu tunajitahidi kuwa na makanisa.
Mbeya makanisa mengi.
Makanisa ni mengi. Kwa hiyo hata ukichukua bodaboda sehemu unasema naenda labda kanisa labda liko sehemu fulani, labda liko airport. Ah, we. Hata ukielezea labda liko sehemu fulani, unaona kuta kuna makanisa eneo hilo labda matatu, manne, matano, eneo moja hapa kanisa hapa.
Matatu. Yaani Mbeya katika kitu ambacho yani
Kwa lile eneo la airport ndio hili hapo wamegawa machinga pamoja na watu.
Sasa hizi kwa wametumia tumia nani.
Maana ndio limeishia pale ambapo barabara hii imezunguka pale mbele.
Eneo lilikuwa kubwa sana. Ndio kipindi kile walivutana vutana sana kuhusu kujenga nani uwanja huu.
Uwanja
Yaani walivutana muda mrefu kweli.
mpaka wakaamua kwenda kuongelea. Sasa hivi wanavutana jina la uwanja.
Sasa hizi jina la uwanja. Wanavutana jina la uwanja.
Kwa nini uitwe Songwe mkoa mwingine
Nakati uwanja upo mkoa mwingine.
wakati uko mkoa mwingine? Na hawa mkoa wa huku, mkoa wa Mbeya hawataki kuuachia kwa sababu hawana uwanja. Mkoa utakuwa hauna uwanja.
Mkoa utakuwa una uwanja. Lakini yani ni vitu vingine vya mabishana bure tu.
Ni wao wenyewe tu wakae wafanye wanachokiweza, wajue wanaweka wapi. Hela zile ndo wanazo wenyewe.
Sababu kubishana yani ni nani? Kwani jina linabadilisha nini?
Hakuna chochote. Ukiitwa tu umeitwa, ni yale yale tu.
Umeitwa kwa sababu si ndege zinatua.
Mapato kama kuchukua huko ni yale yale.
Bado kama unachukua tu yale yale. Of course naelewa kitu kilichofanya waweke kule kwa ajili ya mkoa na wenyewe wa Songwe kwe nini? Kuwe karibu.
Na kuweka karibu.
Naelewa hicho kitu.
Hebu nikatishe pale tuzunguke.
Wapi?
Kuna sehemu moja hapa tukatishe.
Okay.
Maana hii yote ni airport. Kwenda kote huko chini.
Kote huko ni airport. Arusha, Mbeya, Arusha, Mbeya, Morogoro pia una udongo wake una rutuba sana.
Udongo wake.
Udongo. Lakini kwa hali ya hewa Bukoba pia una hali ya hewa nzuri sana.
Hali ya hewa
Na nzuri, yani hali ya hewa yake nzuri, afuata udongo wake yani safi.
nzuri.
Labda na nani? Labda na Iringa kiasi fulani.
Na Iringa. Sehemu ambayo mimi
Lakini Arusha nimeipenda sana.
nzuri.
Arusha nzuri sana.
Sehemu ambayo huku mimi naipenda. Kwa mfano hata naona mfano mzee ana staff anataka kakae kwa huku yani, kwa Mbeya hii hapa. Aende akakae kwa mfano Tukuyu.
Wapi? Tukuyu eh? Tukuyu kupo vizuri sana.
Hali yake ya hewa ni nzuri sana.
Ni nzuri sana.
Nzuri, yani ni hali ya hewa ya mazingira ya maisha ya kawaida. Sio ile ya nini ya mwingiliano na labda nini mambo mengi, kule safi kabisa.
Ukipata sehemu ambayo ina hali ya hewa safi afu hakujaingili bado watu hawajaja yani bado
Hujajaa, kwa sababu kule wana kilimo cha ndizi.
Ndizi.
Kwa sababu ndizi zinazotegemewa kwa hapa huu mkoa, hapa mjini na wilayani zinatoka kule.
Ah, zinatoka kule nani?
Ijapokuwa hapo wanaosafirisha kupeleka Dar, lakini sio wengi kama ukifananisha na wanatoka huko Bukoba wapi nini.
Sio wengi kama kule.
Kwa hiyo hapa pote ndizi zinazotegemewa ni za huko. Kwa hiyo hali yao ya hewa usiseme ni wanategemea kilimo, wakati wote hali yao ya hewa inakuwa ni nzuri, sio mbaya.
Kutoka kule. Na
Huku tunakuita forest mpya.
wanakuita
Forest mpya.
forest mpya. Ah.
Ina maana forest ya zamani ni ile ambayo tumepita kule, nikasema hapa ni Mzumbe, kule kuna chuo cha Sauti, ile upande ule ni ya nini, forest ya zamani.
Eh. Ah. Eh. Ah. Forest ya zamani.
Huku wanakuita forest
Forest mpya. Ila mimi kwa Dar es Salaam nitakuja kuhama tu.
Dar es Salaam.
Ah, nitakuja kwa mbele mbele huko. Nitakuja kuondoka.
Kwa nini mazingira yake sio mazuri, kwamba joto sana?
Kwa pesa sawa. Utafutaji wa pesa sawa.
Ni sawa.
Lakini hali ya hewa sio sehemu ya kuishi.
Hali ya hewa sio sehemu ya kuishi.
Lakini kwa utafutaji wa pesa mzunguko ni mkubwa sana wa pesa.
Kwa sababu pale ndio nchi.
Naam, yani kama center fulani. Lakini mikoa ambayo yani aidha ni Arusha, Iringa au Mbeya.
Maana hali yake ya hewa
Labda na Moshi angalau kwa kiasi fulani.
hali yake ya hewa ni nzuri na maana.
Ni nzuri sana kwa kuishi. Lakini hata Moshi siku hizi kumekuanza kuwa na joto sana. Moshi kuna maeneo ambayo ukienda juu juu sana karibu na mlimani.
Hapo vizuri.
Lakini sasa Moshi nako kule da wenyeji kuuzia maeneo kule ngumu sana. Wow, kule wanarithishana.
Wanarithishana wenyewe.
Lakini tunapoenda utakuwa hamna namna, kwa sababu kama sasa ukiangalia vijana wengi, yani unakuta wale watu waliozaliwa na wale wazee wengi walikuja Dar es Salaam.
Wengi walikuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam na mikoa mingine mingine mbalimbali. Kwa wengi wamepata watoto sasa hizi. Hawa watoto hawajui chochote kuhusu Moshi. Hawa watu waliokuja Dar es Salaam walijenga Moshi. Lakini watoto wao wengi hawana mpango wa kurudi Moshi.
Hawana mpango wa kurudi kule. Kwa hiyo makazi yanabaki hayana watu.
Kwa hiyo majumba mengi sasa yanabaki hayana watu.
Sababu watu hawataki kurudi. Ile chuo sasa ya Catholic, hili ni tawi lake, ni jengo lake tu.
Okay.
Na maana wanafunzi wanasomea huku na kule.
Na kule, okay.
Hiyo hospitali ndio hospitali ya mkoa.
Sasa fahamu kwa
Mkoa wa Mbeya. Hiyo jengo hapo katikati hapo ndani hapo. Hiyo ni hoteli.
Okay, ni hoteli humo ndani.
Hiyo hapo kuna miti miti huko ndani. Ni hoteli.
Ndio.
Hapa ina maana tumerudi barabara kubwa.
Tumerudi barabara kubwa ile. Okay, hapo sasa.
Hapo tulipo.